Hapa kukupa simulizi tofauti tofauti, lengo wewe uliyekuwa unatutazama na unayekuwa unatusikiliza kwenye hizi simulizi zetu ambazo tunakuwa tunazitoa, muhimu kwako kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Hii ni CWG Digital, ipo kwa ajili yako. Leo tuna simulizi kubwa ya aliyekuwa kanali wa JWTZ ambaye aling'ara sana kwa miaka yake. Alifanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania, lakini akaja kuingia katika maswahibu makubwa sana, maswahibu ambayo yalimhamisha nchi kutoka Tanzania bara visiwani na kuelekea Msumbiji mpaka kumfikia kwa mauti wake. Ni maarufu sana, anafahamika kama Kanali Ali Mahfoudh. Najua ulishawahi kulisikia hili jina, na hata kama haujalisikia, hapa imekuwa ni miongoni mwa sehemu mojawapo kupata kufahamu na kupata kujua historia ya huyu kanali maarufu afahamikaye kama Kanali Ali Mahfoudh aliyeisaidia Zanzibar kupata uhuru wake, akawa ni miongoni mwa watu ambao washitakiwa kwenye kesi ya kumuua rais wa kwanza wa Zanzibar, akapata kufungwa na akapata msamaha. Baada ya kupata msamaha, akatoka katika nchi ya Tanzania kuelekea Msumbiji kuwasaidia Msumbiji kupata uhuru wao na kuwa ni miongoni mwa watu ambao muhimu katika nchi ya Msumbiji ni Ali Mahfoudh Kanali. Historia yake upate kumfahamu, umjue Ali Mahfoudh ni nani. Kanali Ali Mahfoudh ni mmoja wa wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliotajika sana ushupavu, ushujaa na umahiri wake vitani, zikielezwa kwa vijana na kuwashajilisha wengi kutamani kuingia jeshini kufuata njia yake njema ya utumishi wa kutukuka, kujituma, uweledi, ushupavu na ushujaa, akifanya kazi njema ya ukombozi tokea mapinduzi ya Zanzibar, ambapo vipawa vyake na umahiri wake jeshini lionekana mwanzoni tu, japo kwa kuwa naye alisomea ukomando wa kijeshi nchini Cuba. Alihusishwa zaidi na kundi la makomredi wa Umma Party chini ya Profesa Abdurrahman Mohamed Babu na Mzee Ali Sultan Isa. Mara baada ya mapinduzi na kuundwa muungano wa nchi za Tanganyika na Zanzibar, Kanali Ali Mahfoudh na wengi wa makomredi wenziwe waliingizwa kwenye serikali ya muungano na kuondolewa kabisa Zanzibar kwa kuhofiwa na ujemedari wao, usomi wao na utata wao. Kanali Ali Mahfoudh alikuwa mkurugenzi operation wa Jeshi la Ulinzi na Wananchi wa Tanzania JWTZ kuanzia mwaka 1964 alipohamishiwa bara mpaka mwaka 1972. Mwanajeshi huyu ni mmoja wa askari waliopata umaarufu sana katika JWTZ kwa utumishi wao. Wengi wamesikia jina lake, lakini wachache wamepata kumuona kwa sura, na hao waliobahatika kumuona wakikiri kwamba alikuwa na sura nzuri, lakini alikuwa shupavu hasa. Kanali Mahfoudh alipata umaarufu zaidi kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1972 katika kuvisaidia vyama vya ukombozi vya Afrika kama Frelimo, ZANU, ZAPU na MPLA katika vita vyao vya msituni vya ukombozi wa nchi zao, na pia akitajwa kuwa ndiye aliongoza kikosi cha JWTZ katika rabsha moja maarufu dhidi ya uchokozi wa Rais Kamuzu Banda wa Malawi. Wakati wa mapambano ya Frelimo kudai uhuru kutoka kwa Wareno, Kanali Mahfoudh alijichimbia Nachingwea akiwasapoti majemedari wa Msumbiji Alberto Sipande na Raimundo Pasinuapa katika ukombozi wa nchi hiyo kutoka mikononi mwa wakoloni hao waonevu. Kati ya mwaka 1972 mpaka mwaka 1978 aliwekwa kizuizini jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na makamo wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abeid Amani Karume, na akahukumiwa kifo katika kesi ambayo iliendeshwa Zanzibar bila yeye kuwepo. Wengine waliotiwa kizuizini pamoja naye ni Profesa Abdulrahman Mohamed Babu, Tahiri Ali Salim, Hashil Seifu Hashil, Salim Saleh Salim, Ali Yusuf Baalawi, Hemed Hali Muhammad, Suleiman Muhammad Abdullah, Amur Muhammad Darghesh, Ahmed Muhammad Habib, Haji Omari Haji, Saleh Abdullah, Abdullah Juma Khamis, Ali Salim Hafidh, Shaban Salim Mbarak, Badru Said, Ali Muhammad Ali na Abdul Aziz Abdul Qadir Ahmed. Makomredi wengine kama Ali Sultani Isa, Sharif Ahmad Badau, Qullatain na wenzi wao walishikiliwa Zanzibar. Baada ya mbinyo mkali wa shirika la haki za binadamu la Amnesty International na mataifa ya kigeni juu ya kushikiliwa kwao, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Julius Kambarage Nyerere alitoa amri ya kuachiwa kwa Kanali Ali Mahfoudh na makomredi wenzie tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1972. Mara baada ya kutolewa gerezani, Kanali Ali Mahfoudh alichukuliwa na serikali ya Msumbiji kwa ombi maalum la Rais Samora Machel kwa kuthamini michango ambao nguli huyu alitoa kwa nchi hiyo, japo ikidaiwa kuwa kulikuwa na makubaliano maalum kuhakikisha Kanali Ali Mahfoudh kanyagi tena ardhi ya Tanzania. Nchini Msumbiji, Kanali Mahfoudh alikuwa mshauri mkuu wa mambo ya kijeshi wa Rais Samora Machel. Kwa kiasi kikubwa ndiye aliyetajwa kuisaidia Msumbiji kimbinu kupambana na waasi wa Renamo waliokuwa wakipewa msaada wa mbinu za kijeshi, silaha na fedha kwa dhahiri na makaburu wa Afrika Kusini pamoja na mataifa mengi makubwa ya Magharibi. Kwa kutambua ushujaa na ujuzi wa mbinu mbalimbali za vita wa Kanali Ali Mahfoudh, makaburu walijaribu mara tatu kutaka kumuua, lakini mara zote walishindwa katika majaribio yao hayo. Kanali Ali Mahfoudh aliendelea kuishi Msumbiji hata mara baada ya kustaafu kazi yake ya ushauri wa mambo ya kijeshi kwa serikali ya Msumbiji. Baadaye alijiingiza kwenye biashara. Mara nyingi alikuwa akipatikana katika klabu ya Watanzania iliyokuwa katika jengo la ubalozi wa Tanzania nchini Msumbiji, ambalo tulipewa zawadi na serikali ya Msumbiji kwa msaada wetu kwao. Hata alipofariki dunia nchini humo, bado Kanali Ali Mahfoudh hakurudishwa Tanzania na alizikwa katika makaburi ya mashujaa Heroes Cemetery jijini Maputo huko Msumbiji. Aliyekuwa mke wa Kanali Ali Mahfoudh, Mama Naila Majid Jidawa, aliendelea kubaki Tanzania, ambapo baadaye naye alikuja kuwa mtu maarufu na nguli mno katika siasa za Tanzania, hasa kwa upande wa Zanzibar, ambapo alipambana sana katika siasa kupitia vyama vya CUF na NCCR Mageuzi. Aliwahi kuwa mgombea mwenza wa urais wa chama hicho. Hayo ndio alikuwa maisha ya Kanali Ali Mahfoudh. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ni CWG Digital. Tuko hapa kukufahamisha, kukupa simulizi mbalimbali kuwahusu viongozi na watu maarufu ambao wewe unataka kujifunza au kuyajua maisha yao walioyapitia. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni CWG Digital. Mimi naitwa Mr. C. Utakuwa umetisha sana. Ciao.